Hivi karibuni kumekuwa kuna stori mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Aaliyah. Na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond sasa hivi yako serious sana. Kuna picha mbalimbali ambazo Zuchu ameposti siku ya juzi zikionyesha kabisa kwamba wawili hawa huenda sasa hivi wanatarajia ndoa, kwa sababu pale chini kwenye comments tunaona familia ya Diamond Platnumz, Esma Platnumz pale chini anaandika kwamba sasa hivi tunachosubiri ni ndoa. Sasa upande wa Aaliyah anajisikiaje baada ya kusikia maneno yote haya na baada ya kuona familia yote ya Diamond Platnumz sasa hivi inaongelea ndoa kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz? Na kama ambavyo nakumbuka vizuri, kuna kipindi Aaliyah alikuwa ni mtu wa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, na hiki kipindi ni kipindi kile ambacho Aaliyah ilisemekana kwamba ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na tukaona picha na video mbalimbali ambazo Aaliyah mara kwa mara alikuwa anashinda nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz pale Madale. Watu wakasema kwamba Aaliyah ndio mkwe ambaye anapendwa sana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kuna sikukuu mbalimbali ambazo zilikuwepo kipindi kile. Tunaona kabisa kwamba Aaliyah alikuwa anashinda nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, anapika na vitu kama hivyo, inakuwa inapendeza zaidi. Sasa ukaribu na urafiki wa mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah kipindi kile ulifanya mama Diamond Platnumz amchukie sana Zuchu. Enzi zile Zuchu alikuwa akitoa wimbo wote, akipiga picha yote, mama Diamond Platnumz alikuwa asapoti chochote ambacho Zuchu anakifanya. Lakini baadaye ikatokea kwamba kuna ule ukaribu uliopo kati ya Aaliyah pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz ukapotea ghafla. Na hii ikafanya watu wengi wajiulize kuna nini hasa ambacho kimetokea kati ya Aaliyah pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Na baadaye mama Diamond Platnumz akahamishia urafiki wake wote kwa Zuchu, na hadi sasa hivi mama Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu na ndiye ambaye anatarajia kuwa mkwe wake halisia kabisa, kwamba mama Diamond Platnumz sasa hivi amemkubali Zuchu kwa moyo mmoja. Sasa kuna kitendo ambacho mama mzazi wa Diamond Platnumz amekifanya kwa Aaliyah. Kuanzia mwaka jana mwanzoni, mama Diamond Platnumz alikuwa amemfollow Aaliyah kupitia akaunti yake ya Instagram, na Aaliyah pia alikuwa amemfollow mama Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Vitu vilikuwa vinapendeza sana. Lakini baada tu ya stories hapa na pale kusemekana kwamba Aaliyah ameachana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, leo hii tumegundua kwamba Aaliyah peke yake ndiye amebaki amemfollow mama Diamond Platnumz kwenye Instagram, lakini kwa upande wa pili mama Diamond Platnumz amemunfollow Aaliyah. Sasa watu wanajiuliza kuna nini hasa ambacho kimetokea na kimebadilisha mawazo ya mama Diamond Platnumz ambayo zamani alikuwepo nayo kwa Aaliyah. Mama Diamond Platnumz alimpenda sana Aaliyah enzi za nyuma za mwaka jana na vitu kama hivyo, lakini tangu Diamond aanze mahusiano serious kabisa na Zuchu, mama Diamond Platnumz ameona isiwe kesi na ameamua kumunfollow mwanadada Aaliyah. Hili ni jambo ambalo limeshangaza sana watu wengi, kwa sababu mwanzoni tuliona kama Aaliyah ndiye ambaye anaenda kuwa mke wa msanii Diamond Platnumz. Alikuwa ni mwanamke ambaye kiukweli alikuwa na ukaribu sana na familia ya Diamond Platnumz na Esma, na of course kama unakumbuka vizuri kuna birthday ya Esma ya mwaka jana. Tunaona kabisa kwamba Aaliyah na mama Diamond Platnumz waliandaa tukio zuri kabisa la kumsurprise Esma. Lakini sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba kuna uadui kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah. Aaliyah ni mwanadada ambaye ametulia sana kiukweli, hajarusha maneno sana, lakini jana juzi kwenye Snapchat yake aliandika mimi ndio mke ya Nasibu Abdul ambaye ni Diamond Platnumz. Hili ni jambo ambalo watu walihisi kama ni Aaliyah anarusha kijembe kwa mwanadada Zuchu. Asante sana. Hapo chini utaandika komenti yako yoyote kuhusiana na kitendo ambacho mama mzazi wa Diamond Platnumz amekifanya kwa Aaliyah. Nikushukuru sana, usisahau kusubscribe, kuminya alama kengele, lakini pia hapo chini na sehemu yako ambayo utaweza ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Aaliyah pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.